Another beautiful day, beautiful moment, tunaweza kusema hivyo. Mimi naitwa Chris Favors with my boy Esco Donald. Karibu tena kwenye IG Live nyingine. And of course leo ni siku ya Jumatano, sio?
Yeah, kama kawaida, na of course kushoto yangu hapa yupo kijana ambaye juzi alikuwa chura, nilimgeuza akawa chura wa kiansi. Kwanza bro, heri ya kuzaliwa.
Asante sana. By the way, nitoe shukrani nyingi kwa mafans wote wa SNS na mashabiki wa IG Live kwa wishes zenu zote nimeziona.
Yeah.
Nawashukuru sana guys, nimefarijika and nimefurahi sana kuona comments zenu.
Yeah.
Mlioni wish wote, I do appreciate. Big shout out kwenu nyinyi wote, au sio?
Sema mchezo ambao sijaupenda, ambao pia nisingependa utokee kwa watu wengine au kwangu siku nyingine, ni mimi kuogeshwa. Yaani eti rafiki wa karibu pia anapaswa kuogeshwa.
Ah. Kwani unazaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza tarehe sikwambii.
Ah, mwezi wa kwanza tarehe niambie.
Nitakwambia ikikaribia. Kwa hiyo
Basi sawa, hiyo siku mimi nakuogesha nitakuja na nani langu kabisa la kuzuia maji, like nitavaa hata overall au chochote kile ambacho.
nini?
Yeah, by the way guys, karibuni sana kwenye IG Live ya leo. Unafahamu tuna mastori kibao sana kupitia IG Live all the way kutoka kipande cha Instagram.
Yep.
Lakini before that, acha kwanza tutoe shout out kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa ni mashabiki damdamu wa IG Live ambao wanatusupport wakati wote, and na tuna show love kwa kuwataja hapa kupitia show yetu ya IG Live, au sio?
Yeah, kabisa. Naomba basi niweze kuwataja kama ifuatavyo. Kwa kuanza kabisa nimeona maoni ya The Best, heshima kubwa sana kwako, lakini pia nimeona huyu anaitwa Mumbi Baby, lakini pia nimeona maoni ya Asha Ali, tunaheshimu sana uwepo wako.
Yeah. Big shout out, big shout out.
Nimeona maoni ya Betty Owiti, yes, bila kusahau Glory Tarimo, tumeona maoni yako.
Yeah.
Beatrice, anaitwa Beatrice Ngalubutu, ya umetisha sana, lakini pia maoni ya Ramsey.
Okay.
Nimeona maoni ya kama kawaida yake Mwana Juma, tunaheshimu sana uwepo wako kila siku.
Big shout out.
Farida Angedo, lakini pia Snat ya Snat kama kawaida yake kila siku yupo na sisi.
Yeah.
Ya, bila kusahau Grace Adelens, kuna Ida Ruti, Fatuma Monica na wengine wengi ambao wameachia maoni yao. Tutasoma katikati ya show au mwisho wa show. Baki na sisi tu, tutasikia jina lako.
So big shout out kwenu nyie wote ambao mnaendelea kushow love hapa, na point ya msingi ni kwamba unaacha comment yako lakini una like, na sisi tutakuwa tunapita na jina lako kila tunapokuja kwenye show yetu mpya ambayo ni siku ya Jumatano na Jumatatu, au si, I mean na Jumamosi.
Jumamosi kama kawaida, na tulisema kwamba kuna group.
Yeah. Yeah, by the way tuna group la IG Live Fans na hilo group lishaanza kufanya kazi, na kuna baadhi ya mashabiki ambao walifuata maelekezo, walikuja kwenye, walitufuata DM tukawa add kwa sababu walitumia namba zao na nini, na tuko nao sasa hivi tushaanza ku experience maisha kwenye group letu jipya kabisa la mashabiki wa IG Live.
Yeah. Yeah, kabisa.
Point ya msingi ya kuelewa ni kwamba kwenye group hili hatuchati vitu tu vya kijingajinga, au sio?
Yeah.
Ni group ambalo special kwa ajili ya mashabiki ambao wako tayari kusupport kile kitu ambacho kinakuja hivi karibuni kutoka hapa SNS kupitia IG Live. And of course itakuwa ni bidhaa za mavazi na vitu vingine mbalimbali kama hivyo.
Yeah.
Na kuna wengine wametoa maoni kwamba wataka wakasema tuwatajie namba hapa, pengine iwe rahisi wao kutumia namba zao, na tumesikiliza mawazo yenu, and of course mtatumia namba ya Esco Donald kutuma mawazo hayo, I mean namba zenu, and then yeye atawaadi kwenye group moja kwa moja.
Yes. Namba zao alafu
Labda ataja namba yako Esco.
ya nitatajia, lakini pia baadaye itapita hapo chini mtaiona.
Yeah.
Ni tuanze na jumlisha.
Yeah, kama uko nje ya Tanzania hakikisha unaweka ile jumlisha 255.
Yeah. Jumlisha 255 6 73 07 96.
Taja moja moja.
Jumlisha 255 6 73 07 96 kwa ambao wapo nje. Lakini kwa hapa nyumbani Tanzania ni 0675 73 07 96, 0675 73 07 96 kwa ambao wapo Bongo. Wa nje mtaanza kwa 255 6, endelea.
Okay. Yeah, make sure unafanya hivyo kwa sababu kama uko nje ya nchi ukiweka tu 0 hutaiona hiyo namba WhatsApp. Lakini ukianza na ile jumlisha 255 ukaendelea na namba za mbele itakuletea vizuri na utaweza kuendelea na hatua inayofuata kwa kutuma namba kwa Esco Donald na hata kwa add kwenye group letu la IG.
Ya kabisa. Faster.
Karibuni guys, by the way tuna members wengi tayari ambao wamesha join and tunahitaji zaidi familia ikue kwa sababu group lina watu, tunachukua watu 250.
Yeah. 250, so bado nafasi ni kubwa kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwahi pale, kikubwa ni kusupport biashara, lakini pia kama una maoni kuhusu show ya IG iliyopita inayokuja, yani achia maoni yako tuweze kuona pia uko WhatsApp nazungumza nini.
Yep. Yeah, that's right. So karibuni sana kwenye IG Live nyingine, and of course leo tuna kitu kingine kipya kabisa kutokea hapa IG Live.
Yeah.
Unafahamu umekuwa ni mwezi, unaweza kusema mwezi fulani mzito, mwezi wa 5, kutokana na Instagram kidogo iliandamwa na misiba tumeshuhudia na mambo mengine hapa na pale na nini.
Siba nini?
Kwa hiyo umekuwa sio mwezi wa kufurahia sana, umeona?
Yeah. Yeah, ni kweli somo mzuri.
So pengine haya yote yashaisha, sasa hivi inabidi tuanze tukiwa fresh, tunaanza chapter nyingine ya maisha.
Chapter nyingine, new chapter kama kawaida.
Umeelewa? Yeah. Leo tutatazama baadhi ya picha ambazo zimepostiwa na mastaa wa kike, na picha hizi ambazo unajua watoto wa kike ndo ni maua, wanapendezesha dunia, au sio?
Ni kweli, Mungu fundi, Mwenyezi Mungu fundi alijua kabisa tuletee wanawake duniani maua.
Yeah. So kama wao ni maua wanapendezesha dunia, vivyo hivyo hata huku Instagram wao ni kama maua, ni mapambo, wanatupendezesha. IG inapendeza kutokana na tukiwa na picha zao. So kuna baadhi ya mastaa ambao wameweza kushare picha hivi karibuni, especially kwenye mwezi huu wa 5, picha ambazo zimepigwa pro kabisa, and like ilipigwa na kamera na photographer mkali na nini, na wameweza kuzishare kwenye akaunti zao za Instagram.
Yeah, kabisa. Yeah, moja kati ya kitu ambacho pengine kinampa labda star au msanii thamani katika ukurasa wake wa Instagram basi ni picha kali.
That's right.
Wengine hupitia, unachukua zile picha, wana save kwenye ma DP yao huko, wana post ma Facebook. Kwa hiyo shabiki anakuwa karibu na msanii au star yote kupitia picha yake kali. Kwa hiyo ina faida sana kwa msanii au mtu yoyote maarufu kuposti picha kali na ivutie.
Okay. Sawa, sasa tutaangalia baadhi ya mastaa ambao waliweza kushare hizo picha zao, alafu nyie mtatuambia ni picha gani zimetisha, nani katisha, nani ana picha kali sana ambazo kwa mwezi huu wa 5 naona kabisa zimeanza poa na zimesumbua sana IG. Kwa upande wako umezielewa sana.
Yeah.
Na by the way hizi picha utakuwa unaziona hapo zinapita.
Yes.
So tutakuwa tukizungumzia na wewe unazitazama hapo kwa uzuri kabisa.
Yeah.
Tutamtazama Uwoya, lakini vile vile Aunty Ezekiel. Uwoya anamaanisha Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Zari the Bosslady, lakini Lulu ama Elizabeth Michael, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu.
I don't know why.
Ni mastaa wakubwa, hawa ni A-list kutokea hapa 255, na hao wameweza kushare picha mbalimbali ambazo zimepigwa na maphotographer.
Yeah. Mwezi huu yani, afu za moto.
Yep. Yeah, za moto sana.
Unajua baadhi ya watu wanaweza wakasema kwa nini hao? Ukipitia kwenye ukurasa wao utaona kabisa ni picha nyingi kali, alafu za moto za mwezi huu.
Yeah. Pengine naweza kusema hawa ndo miongoni mwa watu ambao wako serious sana na matumizi ya mtandao wa Instagram.
Yeah, kabisa ni miongoni kati pia ya watu ambao wanasababisha mtandao kunoga.
Yeah.
Unajua mtandao bila picha kali haunogi. So unaingia tu mapicha yale ajabu ajabu nini, picha zipendezi, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo au ukipitia kidogo kwenye labda ukurasa wa Uwoya, umeona ukurasa wa Hamisa, unaona kabisa jinsi gani mastaa hawa hutumia vizuri mtandao wa IG kupendezesha yani, au sio?
Yeah. Sasa sisi tutaangalia hapo kwenye screen yako utaona zina display picha nyingi, lakini sitazungumzia picha moja moja kutokana na time yetu, au sio?
Yes.
Tutaanza na picha ya Aunty Ezekiel, picha ya mwisho kabisa ambayo ameiposti, na by the way ni picha ambayo ni kali kwa sababu ilipigwa ni nguo moja, lakini ameiposti mara mbili mfululizo.
Mara mbili. Ni picha nzuri by the way.
Umeona? Yeah. Picha ambayo by the way imepata comments nyingi sana na hajaweka caption yote mbaya zaidi ya kuwa mention watu ambao wamemvalisha nywele, lakini waliompiga picha kwa maana ya photographer wake na nini, na mwisho siku akaweza kushare hii picha. Picha ambayo imepata comments mbalimbali. Nimeona Jokate Mwegelo vile vile kapita anaandika mzaramu wangu mashallah.
Oh, hivi ni Mzaramu anti?
I don't know, mimi ndo naona hapa leo.
Ametuvumbua Mheshimiwa Jokate.
Yeah. Yeah. By the way, umezionaje wewe kwa mtazamo wako picha za mwezi huu? Picha za mwezi huu za Auntie, unataka kuzoom? Ah?
Mama Kuki bwana ana balaa lake.
Mama Cookie.
By the way ni picha fulani ambayo ni ya kiwango. Kama ni kiwango kikweli iko vizuri 100%. Ukiangalia rangi ya nguo aliyovaa, lakini pia pose, picha ni pose mzee. Yaani kuna wengi ambao katika mapozi wanafeli sana, lakini kuna wengine ambao miili yao tu wanajua jinsi gani kujitega, kukaa na posture nzuri, kupiga picha kali na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia picha ya Aunty kiukweli mimi naipa max kama naipa 100%. Ni picha kali.
Okay. Sawa, hii picha ina likes 42,862, zaidi ya hapo, lakini ina zaidi ya comments 522 wakiwepo mastaa ambao wamepita.
Sasa unaona kabisa.
Na hii picha by the way wameweza kushare mastaa tofauti tofauti. Kuna baadhi ya mastaa ambao waliipenda sana.
Sasa.
Kwa mfano nimeona Shishi Shilole alishare pia, na kuna baadhi ya mastaa wengi ambao ni wakubwa vile waliweza kuposti picha hii.
Alishare pia. Okay.
So unaweza kuona pengine hatujakosea kumtaja Auntie kutokana na mwezi huu ametunyosha sana.
Picha kali. Ametisha sana auntie.
Yeah. Ametunyosha. Zari the Bosslady baada ya kutua Tanzania tu alivyotoka karudi South, amekuwa akihudhuria. Kwa mfano tumeona alialikwa kwenye birthday party ile, akaweza kutuumiza sana kwa kushare picha za moto sana, umeona eh?
Yeah, birthday party ni tuliona. Yeah, Zari ni miongoni kati ya watu ambao wanapenda sana kupiga picha, lakini si picha tu, kupiga picha nzuri.
Yeah.
Kwa hilo nampongeza.
Okay.
Yeah.
Sasa tukitazama picha yake ya mwisho ambayo ameiposti, hii picha kwanza, by the way, caption yake ameandika caption fulani hivi na maluelue mengi like da, alafu akasema FA FAAAWWK, nadhani
Maruaruwe we. Naeleweka hilo.
aliongea neno fulani ila akali kama alijaribu kupronounce, au sio?
Nini kamaanisha? Yeah, kabisa.
Akasema like for real you heard that about me? You there, you looking around, I'm talking to you, looking at this post, what you heard about me?
Nani tena jamani? Mimi au?
Nope.
Eh?
Anamzungumzia, umeona ile post, nadhani unaitazama hiyo picha hapo, like alikuwa amepiga jicho hivi anamtazama pengine mtu ambaye anatazama simu, like amesikia habari za Zari, unaelewa zile. Sasa anauliza umesikia nini kuhusu mimi? Yo, unajua zile, kwa sababu pengine unaona hii picha ni kama anamshangaa mtu ambaye pengine amepay attention na yeye.
Naomba ni zoom. Mimi picha naangalia vitu vingi hapa. Naangalia maeneo ya kwenye kifua, angalia usoni nini, unajua zile nywele.
Ndo mambo yako au unapenda kuzoom wewe kwanza.
Ya, unajua unapozoom lazima uangalie sehemu nyingi. Picha usiangalie nguo tu.
Okay.
Angalia na hata viungo vya mwili vilivyokaa katika nguo, katika picha. So ni picha kali by the way.
Yeah. Picha ambayo by the way imepata likes zaidi ya 76,369, lakini kuna comments zaidi ya 1256.
Yeah.
Unaweza kaona sio kitu kidogo. Mashabiki wao wanazidi kupita humo. Kwa mfano mashabiki wa Zari wamepita kwenye hii post, yes, na kuweza comment.
Team Zari.
Anakwambia madam, da isewe ni mzuri sana, picha kali na nini, unaelewa zile.
Kwa kweli.
Alafu sema tuwekee caption za Kiswahili. Umeona? So unaweza kaona pengine mashabiki wanavyopendezwa kuona hizi picha kali na zinazidi kuwa brand, wanakuwa wakubwa kama tunavyoona siku zote.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Haya, tutazame Lulu Elizabeth.
Elizabeth Michael.
By the way, big shout out kwa Elizabeth, amekuja na kama ni kipindi chake kila nadhani sasa hivi kitakuwa kinaruka kupitia YouTube.
Yeah. Yeah, ni ile ni kama anaelezea vitu fulani hivi.
Yeah.
Ni kitu kizuri, tumpongeze kwa hilo.
Yeah. Vitakuwa vinaruka kupitia YouTube channel yake. So big shout out to you Lulu Michael.
Yeah.
And by the way, msupportini Lulu kwa kwenda kwenye YouTube channel yake ambayo kwanza nenda kwenye Instagram yake, nadhani utakutana na maelekezo yote hayo, jinsi gani pengine ama tunachokizungumzia ni kitu gani unaweza kupata kwa kujifurahisha na yeye, kwa sababu yeye ni shabiki yake mkubwa, au sio?
Tisha sana. Yeah. Yeah. Yeah.
So ameweza naye vile vile kushare mwezi huu picha mbalimbali ambazo unaziona hapo. Utatuambia wewe unazitazamaje picha hizi? Unafikiri zimesumbua sana kwenye akili yako? Ni picha ambazo unazizimia ama ukizitazama zinakuvutia sana kuliko picha za mastaa wengine, au unaonaje?
Of course, afu mimi bwana Lulu kwenye issue nzima ya kuwa na pose kali, sina mashaka naye.
Okay.
Anafanya vizuri sana. Ila mashabiki nao watuambie wamezionaje.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, kama kawaida.
So big shout out to you Lulu, kwa sababu wewe ni miongoni mwa vile wa mastaa ambao tunasema mpo katika ile list ya mastaa wanaotazamwa sana, A list.
Wanaumiza.
Yep. Haya, Irene Uwoya, One Piece in Town. Amekuwa anatembea sana na hii hashtag.
Yaani kweli. Uwoya pia ni miongoni kati ya mastaa ambao wanapenda sana kupiga picha, lakini pia ukurasa wake unakuwa unapendeza kiupitia. Ni mtu ambaye anachukua muda wake mwingi kupiga picha kali, lakini pia hiyo inamfanya kukuza brand yake kila siku.
Yeah.
Yeah, ina faida picha kali.
Kuna picha kaweka hapa anakuambia ati nini?
Lamba lolo au hajamalizia hiyo.
Lamba lamba lolo. Lamba lolo.
Lamba lolo.
No, hajamalizia tu ameweka.
Yeah.
Haya, amekuwa na kuna picha moja kakaa, amekasimama akaweka mkono ukutani, sasa ni picha moja kali sana.
Naona.
One Piece in Town.
Naizoom kwa mbali hapa.
Hii minyosho kama yote mzee.
Unajua uwe na uwezo kidogo wa kuzoom. Of course napenda miguu.
Sasa unamuonaje mtoto?
Yaani nikiangalia miguu, yani miguu fulani hivi sio ya bia, champagne. Miguu ya champagne hivi, nguo fulani hivi nyekundu, imekaa vizuri katika mwili, yani unajua nguo tukiweka na mwili.
Yeah.
Umeona, plus picha kali, editing kali.
By the way, ni miongoni mwa mastaa ambao wanaenda sana na fashion.
Yeah, rangi yenyewe nzuri.
Yeah, wanapenda sana kupendeza na nini na vitu vingine kama hivyo. So wewe unazitazamaje picha za Irene Uwoya za mwezi huu ambazo unazitazama hapa kupitia screen yako?
Yeah. Yeah, ni kweli ametisha.
By the way, tunaona ni picha kali na ndio maana tumeamua kuzizungumzia leo hapa kupitia IG Live, au sio?
Yeah.
Hamisa Mobetto aka Madam Hero Ambassador.
Madam Hero, Hamisa Mobetto bwana ni miongoni kati ya mastaa ambao kiukweli wana picha kali. Si yani hajawahi kuniangusha katika hilo.
Na kuna picha yake moja imetrend sana hivi karibuni.
Yeah.
Hii picha inamuonyesha akiwa na shape fulani vya amazing yani.
Kijungu yani hivyo.
Yani picha imemjaza kijungu ndo nini?
Sema kijungu. Hujui kijungu?
Kile kalio.
Yani kijungu kidefine, unajua zile hujui viungu she. Mbona uniangushe?
Haya, kwenye hii picha kwa mfano hii picha by the way hadi Manara naye kaja kucomment. Unaweza pengine ukawa upati picha kwa nini tunazungumza hizi picha. Hizi picha by the way zimevutia na watu wengi sana.
Kabisa.
Watu wengine wameona kama like mbona tunaharibiwa huu mwezi wa mfungo huu.
Wewe kumshawishi paka Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba mbishi, kuja kuachia maoni yake, kucomment kwenye picha ya Hamisa, mchezo.
Kucomment. Sio mchezo. Anakwambia walai hufungi wewe. Umeona zile Hamisa Mobetto Manara. Ili gauni fulani kali na nini, umeona hii picha aliyopiga mzee?
Unajua Hamisa ana umbo kama la nguva hivi. Unajua nguva?
Nguva ni samaki.
Yaani umbo fulani hivi limetengenezwa. Kwa hiyo the way akivaa nguo ni, yaani ni mtu ambaye anajijua avae nini.
Wow. Ai sasa sema mwanangu, zinavutia sana by the way.
Yeah. Kivipi yani inavutia vipi?
Zinafanya wanapendeza, wanaonekana fresh sana hizi picha.
Ah, kukupendeza kumbe. Kwa kuvutia kuna kwa aina nyingi. Kwa hiyo lazima tuweke wazi.
Haya, kwa mfano anasema wewe Mobetto, wewe shabiki wewe, utafanya nikununulie kamera na mapaparazi ili tuyaseti tuanzapo kazi. Haya. $1 million girl. So mchezo by the way. Hizo picha unazoziona hapo nyingi amezipiga sasa hivi na ilikuwa ni kama sehemu ya kutangaza mavazi yake ambayo yanashoneshwa kutoka pale Mobetto Styles.
Yani kweli ametisha sana biashara hiyo.
Yeah. Business.
Ni vizuri.
So guys, unatazamaje picha za Hamisa vile vile katika list ambayo tumekuwekea leo, unadhani anatisha kuliko nani?
Tuambie.
Tuambie hapo kupitia sehemu ya comments. Tumalize na Wema Sepetu, Wema Sepetu, the boss.
Boss. Siku hizi ana jina jipya.
Yeah.
Boss. Wema of course ni miongoni kati ya warembo ambao wamejaliwa shape. Akivaa nguo anapendeza, ukipiga picha kali, ukiongeza pale editing, anakuwa anatisha sana. Na mwezi huu pia amegusa baadhi ya picha ambazo pia ni kali.
Wow. Kuna picha moja ambayo hii ni latest kabisa. Amina aliposti mwezi huu. Umeona hii picha?
Na kwa mbali ninavyoona hapa.
Guys, nadhani mnaiona hapo, mtatuambia.
Yaani hapo
Kajibinua. Kwanza ameziunganisha tatu zote kwa mara moja.
hapo glasi inakaa hapo. Glasi ya maji.
Basi ama ni kwenye hichi kiuno.
Kwa hapo juu hapo glasi inaweza kukaa hapo. Glasi ya maji au ya ukwaju. Unajua ukwaju?
Okay, unaweza kuombea lift hapo ukatulia kabisa.
Vizuri. Hapa na Chalinze.
Usafiri au sio? Akamwambia skin glowing, face stunning, waist snatched and God watching over me on my shoulder. What more could a diva need? I mean, what more could a diva need? Akasema if loving myself is a crime, then honorable judge look, anasema lock me up and throw away the keys. Kujipenda nako K bwana.
Jipenda nako kazi au sio?
Umeona? Kujipenda nako K, sijui K inamaanisha nini.
Ni kazi itakuwa.
Kazi eh?
Au listening.
Sijaelewa mimi, labda umeelewa nini?
Kazi.
Kazi. Okay. Basi picha kali.
Picha kali.
So au pengine tumeangalia ni baadhi ya mastaa ambao wameweza kusumbua sana Instagram sasa hivi kwa kutuwekea picha ambazo zinavutia sana, picha ambazo zinaonekana wakiwa sex, zinaonyesha wakiwa sexy zaidi kwa sababu zimepigwa na professionals ambao photographer ambao ni wenye kazi hii ya kupiga piga picha na vitu vingine kama hivyo. Pengine wewe umetazama ni picha gani kali ambayo unaweza ukaizungumzia kwa namna moja ama nyingine, kushare hapo kwenye comment, sehemu ya comments, and then utakuwa umetisha zaidi, tuambie nani amefunika zaidi, au sio?
Ya ni kweli, lakini sijaona picha, yani sijaona picha ambayo pengine umeposti mwezi huu Chris, au sijapitia vizuri account yako.
Mimi na post picha, nimepost ya.
Kumbe umeni block bro.
Unifuatilie ukiona hivyo. Hauko serious. Hauko serious kabisa na maisha.
Umeni block.
Anyways guys, share kwenye sehemu ya comments, tuambieni pengine ni nani ambaye unaona anatisha katika mwezi huu wa tano tulizo, katika picha ambazo tumeziweka hapa.
Yeah.
By the way, tumetazama sio tu picha ambazo zimepigwa na simu, picha ambazo zimepigwa na photograph, kwa maana kwamba photoshoot na nini, au sio?
Ya kama kawaida.
Yeah.
Na tuwakumbushe pia kama ungependa kujiunga na kundi letu, atume group letu la WhatsApp la IG, achia namba yako kupitia namba ambayo nimekutajia hapo, lakini pia itapita chini hapo, utaangalia, utatuma namba yako kupitia namba hiyo, alafu sisi tutakuadi kama kawaida.
Yeah.
Utakuwa miongoni kati ya wanafamilia, utakuwa karibu na sisi kabisa. Chris huyu hapo utamuona, mimi tutakuwa pamoja kabisa, tunapiga mastori na vitu kama hivyo.
Wow. Yeah. IG Life ni sehemu ya kupata burudani, hatutaki kupeana stress, tunapeana zile vitu fulani vya kupunguziana stress.
Yeah.
Ukija IG Life tunataka uondoke ukiwa una stress yoyote ile. By the way, hatukupe pa vitu vigumu, tukulishe sio vitu vigumu uanze kufikiria sijui na nini. No, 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 no. Vitu vilaini ambavyo vitakufanya urelax, una enjoy kusikia vitu fulani hivi amazing, au sio?
Urojo. Tuna hapa urojo.
So guys, thank you so much kwa kutazama IG Life ya leo Jumatano.
Basi mimi niseme mpaka Jumamosi.
Yep.
Yeah, baki na sisi kuweza kuona tutakuona kitu gani kipya kwa ajili yako, lakini pia pembeni yangu nashukuru kuona mla urojo maarufu hapa TZ Tanzania.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors, anaitwa Esco Donald, lakini usisahau kutufuatilia kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter @Simulizi na Sauti.
Yeah.
Mimi natumia Chris_Favors, anatumia Esco_Donald.
Favor Esco. Lakini pia jengine mla urojo maarufu Tanzania
Du.
Asante kwa majina yako baba. Maana kila siku mzee baba ananipa majina mapya. It's okay.
Yep.
I'll see you guys. See you next time. We love you. We love you, love you, love you. Ciao.